Hapana, ile hamna mtu, ni system tu ya maisha. Unakaa, unajitazama, unajua kuna umuhimu mwingine, sio kila mtu anakuwa unaongea ovyo kama vile mwenye huduma ya baba, unaona vizuri. Lazima mtu ukae chini kidogo, ujichuni mwenyewe kidogo, uangalie kwamba hapa natakiwa hivi. Sehemu ninapotaka kuzungumza nazungumza, kwani mdomo wangu unazibwa? Nazungumza, lakini sio nijizungumshe tu ovyo ovyo. Unaona kwa mijitu sio kwa shukrani ya nini? Huku una logo, huku unakososwa mawe, madongo, unaona vizuri. Unatukanwa kwa mijitu ambayo haina adabu, mijitu ambayo haina shukrani. Sasa bora tuwe kimya. Bora mdomo wangu unuke, nitatafuta bigiji na karanga kuliko kumuongelea mtu.
Sasa kukuta sana kwa wasanii na watu maarufu uliokuwa unaongelea
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana damu yangu.
na ulishajutia yani.
Wengi sana. Nimejutia kwa sababu hawana nini? Hawana wema. Unaona hawana wema. Tena hawana wema hasa. Wewe unajitoa. Unajua binadamu kila siku mimi nawaambiaga watu. Naambia mtu aangalie fedha. Sawa eh? Mtu anaangalia ile nafasi, heshima, thamani unayompa. Sawa? Kuna mtu kama mimi najitafutia riziki yangu. La ila ila nikiinama lojo nikinuka tope riziki yangu. Sawa? Hali yangu ya mkunga, kijikuna natoka unga. Lakini leo unaniona kwa sababu mtu kama mimi maisha yangu tafadhali nini? Nipigie. Sawa? Leo wewe mtu anapokuja kwako sio kama labda anataka kitu, ni ubinadamu na mapenzi tu yanamleta mtu, mahaba yanamleta mtu kwako. Kwa hiyo wewe thamini tu yale mahaba. Huwezi kumlipa kila mwanadamu anayekupenda, anayekusifia, anayekuongelea. Lakini tukijua kwamba mimi namuona nani? Carrymastory, si wangu huyu. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo inakuwa kidogo mtu anaona yes. Inaleta nini? Inaleta mwamko, inaleta hamasa. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Ile upendo tu, kimuonesha tu thamani, mtu anapokea.
Leo tupo kwenye usiku bwana wa Digital Men and Women Awards na ndo jambo kubwa tunalolizungumza sana. Lakini kwa sababu hili nilipata kutoka kwako Dokta, uniambie tu ndugu yangu, Kajala swala la kutolewa mahari bwana ni nini?
Tayari.
Yeah.
Anaolewa. Lakini kimya kimya. Mimi ndo nimezungumza.
Lakini la kweli.
Sasa mimi si ndo kakake. Au nikuonyeshe ile tarehe hapa eh. Naweza kukuonyesha ile tarehe. Wewe anaolewa. Unafikiri Kajala utawasingiza na wengine maisha yao kama jana chai?
Shughuli
Shughuli tunayo. Wewe usiona nilibeba ya Hamisa. Na ya Kajala pia ninayo mimi. Nitaruka samba judo, samba soti, vya kuoga nitapaka, vya kupaka nitafukia. Mambo Kajala anaolewa.
hatari.
Afu shughuli yetu kimya kimya.
Unaonyesha safari hii umeanza kwa Hamisa unaenda kwa Kajala.
Bado wema naye.
Wewe Masebe,
Nitakuja kukupa habari yake. Kapata mtu mstiri.
kuna habari nzito.
Habari nzito nitakupa hiyo kwenye karatasi mpya. Mimi si ndo mtu wao. Wewe unaona anti zake kawafungulia dimba. Kaolewa kimya kimya bumbuli. Kimya kimya.
Msambaka.
Maisha ndo yanatakiwa. Kwa utegemee ndoa ya Kajala inakuja na mimi nakuhakikishia kwa sababu ni wa kwangu.
Kwa kwako.
Yani Kajala mimi wa kwangu. Hakuna mtu ambaye ataniambia ili kumbuka umelikosea. Kajala ni wa kwangu, ndoa inakuja.
Na wala hutaumbuka kwenye
Siwezi kumbuka, naumbuka vipi? Kwa nini mimi ndo namuoa? Anaolewa na mtu wake, kipenzi chake, roho yake.
mtu wake. Ambaye ni bwana msanii.
Msanii gani?
Unajua bwana msanii ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye Harmonize.
Msanii gani? Nani? Amwe Kajala. Alishakuwa na ndoa ilivunjika mpaka hajamuoa Kajala. Unamwona Kajala wangu? Maana mwandikaje? Kajala wangu, Kajala Masanja wangu.
Kajala Masanja wa mikeka
Unaona tunaongea hapa. Unaona miamala hiyo? Ndio nimekwambia sasa hivi huwezi kumwongelea mtu hivi hivi. Kila mtu anune na mdomo wako.
imenyoosha mikono.
Si imekuwa singeli mgando. Wewe ganduka. Sasa hivi tuna singeli mnuno na pia tunanuna. Sehemu unapotoka kucheka unacheka. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Next Kajala anaolewa.
Watu maarufu kuolewa na kwenye maisha ya ndoa na watu maarufu wenzao, yani kama msanii na msanii, tunajua maisha ya wasanii bwana, heka heka ni nyingi. Alafu msanii kama Zuchu kutoka hadharani kutoa onyo kwamba mtu anayempigia mume wangu anayeanza na herufi A, Amanda, ukae kwa kutulia.
Amanda huyo. Ana haki mume wake. Maana kuna watu wengine wana macho kama vile tochi za sungusungu. Wewe mume wa mtu unamwingilia nini? Na Zuchu sikwambia anastahili. Katulia. Katulia kwenye ndoa, na ndoa alikuwa anaitaka na Mungu amjalia akaipata. Na ile ndoa ndugu yangu sio ya kutia kufunja ubani wala kuweka kivumbasi. Ile ndoa neema al-maghula. Niliwahi kumwambiaga Zuchu, usitoke hapo, shikilia hapo hapo.
Imekuja
Si yule. Si yule Diamond.
koma.
Sasa koma. Yaani wewe amini kile, amini kwenye maisha yako kile ambacho unakiona kwenye maisha yako kwamba hiki mimi niko hivi. Kaenda yule pale.
Wapo wapambe wanasema bwana Diamond anaanzaje kuwa na mwanamke mmoja, ataweza?
Maana hata kama mke nani anaitwa? Anazunguka kokote au wapi? Si wa Zuchu. Wa mchezo na Mpemba nini wewe? Nyinyi mjiulizi, wamepita wangapi kwa Diamond? Mbona Zuchu kamuweza? Kila ndege ana mti wake na kila shetani ana mbuyu wake. Wewe unafikiri mtoto wa Zuchu visauti vile anavyokitolea? Ani! Ani! Ufikiri Diamond amjiulizi kapishana pisi ngapi?
Hatari.
Kwa hiyo katulia kwa Zuchu. Mapenzi sio shepu, mapenzi sio sura wala sio rangi. Mapenzi vitu unavyopewa ndani. Mkuno wa nazi, mkuno. Kuna muda Diamond yule una vitu anavyopewa Zuchu unaweza kama vile nakata roho.
Fanya mchezo nini? Mimi nakwambia.
Ni matamanio yako kuwaona wakipata mtoto hivi karibuni?
Na habari hizo nazo mdogo wangu nasikia mjamzito.
Mjamzito. Yeah,
Na mdogo wangu namuombea heri na baraka. Mungu amjalie aweze kweli kujifungua salama salimini, awazibe watu. Zuchu mzaliwe bwana watoto dabo dabo. Wewe si Mpemba, si unajua Wapemba wana historia gani? Mwaka mtoto miaka moja na nusu, mwingine unakuja mwingine.
tamba tamba. Watatu haraka haraka.
Yaani watatu hapana, watamfifisha, sauti ya kuimba itaondoka. Kuzaa naye inataka sauti nayo. Sasa sauti yenyewe ya kuimba ije imkaushe. Ampigie tu wawili fast. Fast wawili, maisha yaendelee. Na ndoa ile pale inajibu, maisha yameenda, Mungu mwema wewe. Hakuna mwenye Mungu wake, Mungu kwetu sote. Kiko wapi? Ndugu wangu kula maisha. Kwa mzee Diamond anapikiwa nanili inaitwa jicho la mke mwenza, unalijua? Jicho la mke mwenza, unalijua?
Lipo
Katikati inatiwa yai, egg chops. Diamond unapewa anapikwa bites za Kipemba, anachanganyikiwa. Anabaki anajilamba tu. Kaka alishwa bwimbwi.
hatari.
Fanya mchezo na Zuchu nini? Ushaambiwa mtu Zuchu anampiga Diamond jicho la mke mwenza, wewe unalijua?
Yai lina
Na kwa cut trace hiyo inaitwa jicho la mke mwenza. Hatari na nusu.
bites za Kipemba hizo.
Weka mbali na watoto. Nisikize mimi, weka mbali na watoto. Mambo haya. Nimekupa hiyo kodi.
Bwana, hapa tupo kwenye usiku wa Dina bwana, naona umefika ndani, hujafika bado, lakini kuna watu washazinyakua tuzo huko nadhani.
Pambana nayo. Tumechukua tuzo ya Jessica Beauty Zone, mtaalamu wa makeup, lakini pia tumechukua designer harusi, hao ndio wameleta mimi. Nasubiria tuzo moja mtu ndugu yangu mmoja Tiffany Store, tumalize tuamshe.
Basi nadhani tukitoka ndani kule tupige maneno.
Huko ndani kwa sababu naenda kupiga shoti, nikitoka tena nitakuwa nishachatuka akili, nitakuja kuongea vizuri. Au vipi? Pamoja. Simon.
Sawa sawa. Shaianzisha. Sawa bwana, ni usiku wa Digital Men and Woman of the Year Awards, moja kati ya event kubwa ambayo huwa inafanywa na dada yetu Dina Marious.
Yes.
Dr. Kumbuka pia ni mwanafamilia wa masuala ya habari, lakini pia kwenye entertainment. Usiku wa leo umekuja bwana kushuhudia event hii ambayo dada yetu Dina amekuwa akifanya, na ni usiku mzuri sana pia leo. Kwanza tuanzie kwenye event hii kwa siku ya leo, lakini kwa siku zote ambazo amekuwa akifanya dada Dina na umekuwa ukishuhudia, labda kile ambacho unakiona kwenye Digital Men and Woman Awards.
Kwanza niwaambie tu kwamba kupitia hiyo Digital Men and Women of the Year Awards 2025, nimpongeze sana Dina Marious, ameweza kuwanyanyua watu wengi na kuonyesha nguvu zao au kazi zao zinazofanywa kwenye jamii. Kuna watu wanaona kama mtu achukua tuzo Lucy Designer kafurahi, kwa sababu tunaamini kuwa madesigner wakubwa wanajulikana, lakini sasa hivi tunaenda kufichua watu wengine. Kwa hiyo ni tuzo ambazo, na nikaa naye juzi ofisini kwake akaniambia kwamba zinataka ziende international. So kwa hiyo mimi kipekee kabisa nipongeze, na kweli, na hata ukiangalia sio hichi tu. Mimi nilichukua ya kwanza inaanza kipenzi bora cha wanawake, na ukiangalia event zote ninazokifanya za kina mama kwa sababu ile nini, ile tuzo. Kwa hiyo aliniaminisha kwenye jamii, akanipa kitchen party gara, fanya, nikafanya, wakaniona. Kwa hiyo napata maokoto yangu alhamdulillah kupitia hizi tuzo, kupitia na hizi event za Dina Marious.
Kipenzi cha wadada.
Kabisa kipenzi cha wadada. Na nikachukua nyingine pia Burundi, East Africa, sio tu kipenzi cha wanawake, East Africa.
Kwenye hilo swala hakuna mpinzani.
Hakunaga, wapambane kwenye festival, yani hawezi kuingia. Huu mdomo uone hivi hivi. Kuna muda naongea kama nimepigwa makofi na mama kufikia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.